Okay, ndugu watazamaji wa EPA TV, ni mimi yule yule Mr. Official Dorenzo Mnyama Oji, mtangazaji wenu pendwa. So kwa siku ya leo tunaungana na mama wa kuigwa, mama wa kufunza, mama wa kuigwa. Kwa nini tunasema hivi? Ni kwa sababu ni mama ambaye anatufunza mambo mengi na anaelimisha jamii, kwa ni mama wa kuigwa. Ila tuko naye hapa, atajitambulisha kwa majina na mengine atafuata. Shikamoo mamangu.
Marahaba, ujambo?
Jambo ni kwema?
Kwema.
Habari za kazi lakini?
Tunashukuru Mungu, kazi ipo vizuri. Ndio.
Labda leo tumekukuta mazingira fulani na ukiwa location, labda unatuandalia movie, na ni movie gani ambayo mnatuandalia?
Yeah, movie inayoandaliwa hapa inaitwa Mlinda. Yeah.
Na labda Mlinda ni kitu gani, na Mlinda ni kitu ambacho kinafunza nini? Labda mnataka kutuambia nini maana Mlinda?
Yeah, naweza nikasema Mlinda ni neno la Kibembe.
Ndiyo.
Mlinda ni, yani naweza nikatoa mfano wa bibi zetu.
Ndiyo.
Sisi kwa sasa hivi hivyo vitu hatuvijui. Lakini bibi zetu hiyo ilikuwa sehemu inatumika kwa kutunzia hela. Ya, walikuwa wanashona vitu fulani hivi, ndo hicho kitu anaweka hela zake humo, anadumkiza, anafunga kiunoni. Ndiyo ndo inaitwa mlinda. Kwa hiyo yeyote ambaye ni mbembe wa hizo karni tofauti na hizi za kwetu, ila hata hapa nilipo kwa karni hizi tunavijua, lakini sisi hatuvitumii tena. Yeah.
Na labda kulingana na hivyo vitu na watu ambao sasa hivi wapo hawavitumii, na labda nyinyi mnataka sasa kuwaonesha ili wavitumie au iweje?
Hapana, sisi hatutaki kuwaonyesha wavitumie. Sisi tunataka kuwaonyesha jinsi mlinda ulivyokuwa unagombanisha watu. Yaani ilikuwa mtu akifariki, kitu cha kwanza kila mtu alikuwa anakimbilia pale kutoa, labda mna hela, akikuta mna hela anatoa. Sasa hizo hela zilivyokuwa zinaleta vurugu katika familia. Kwa hiyo ndo kitu ambacho tunakiandaa. Ndio.
Na labda tunatarajia kukiona lini mtandaoni?
Hiyo kusema kuona lini, hiyo ni ya kumuuliza director, maana nani shooter na mtengenezaji ambaye ataenda kutengeneza, sijui atamaliza lini na kuposti lini.
Ndiyo.
Yeah.
Lakini tutarajie mwaka huu au mwaka kesho?
Mwaka huu tu kama mwezi wa 10 unaweza ikawa hewani.
Na labda ndugu jamaa na marafiki wale ambao labda leo ni kwa mara ya kwanza kukuona kwenye kamera zetu za EPA TV wangetaka kulijua hata jina lako.
Yeah, kwa jina naitwa Maua Tausi, jina maarufu naitwa Mama Elocho. Ndio.
Na labda tungetaka tupate kidogo na ni historia yako ya hapo ulipoanzia na mpaka sasa hapo ulipofikia.
Nilipoanzia huko mbona mbali sana.
Labda kuna watu ambao ni kwa mara ya kwanza kukuona na wapo ambao washazoea kukuona na wanakujua. Labda kwa wale ambao hawajakutambua na hawajakupata kabisa waanze kukujulia hapa leo.
Ya, mimi niseme tu kazi ya sanaa nilianza bado niko mdogo sana. Yaani mtoto tu, ambapo nilikuwa bado nipo shuleni, nilikuwa darasa la 3 primary school. Kwa huko ndo nilipoanzia kazi yangu ya igizo, japokuwa ilikuwa sio igizo ambayo tunaitumika kwa leo, ilikuwa sio sanaa ambayo imefikia leo, maana siku zinavyoendelea na ndo kila kitu na utandawazi unaendelea. Kwa hiyo hapo nyuma tulikuwa tunafanya sanaa yetu, tuna performance live, tuna perform kwenye masherehe, tuna perform kwenye maukumbi, watu wanaingilia. Nafikiri kipindi kile ilikuwa kiingilio 100 kwa 200.
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo ndo sanaa ambayo nilianzia iko mimi mpaka ifikie sanaa ambapo watu wanasimama kwenye TV wananiona. So yani utandawazi niseme hivyo. Yes.
Na labda hapo kote ulipopitia na mpaka ulipofikia ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo kwenye kazi?
Ya, changamoto ni yani hakuna kazi ambayo inakosa changamoto, kila kazi na changamoto zake. Kwa hiyo changamoto ni nyingi tu ambazo hata haziwezi zikaelezeka. Unaona, katika kazi zetu hizi tunajua nani jamii yetu tunayoishi. Nafikiri mnaijua vizuri sana. Kwa mwanamke kufanya hii kazi au hata kwa mwanaume huwa tunabadilishwa au kuitwa majina mengi ambayo hayawezi yakafaa mtu kuitwa hilo jina, lakini sababu hicho kitu tunakipenda, na ukipenda kitu wanakuambia hata mtu akitaka kuongea ataongea, atamaliza, basi utamwambia ukimaliza basi unalala. Unaona, kwa hiyo wenye kuongea ni wengi tu, changamoto ni nyingi tu kwenye kazi hizi kwa kweli. Ya, tunaomba tu mashabiki watuombee na kuzidi kutusupport ili kutupotezea yale mawazo ambayo tunaweza tukawa nayo kulingana na majina tunayoitwa mtaani. Ya.
Ingawa ndo hivyo, la Kwenye kazi kuna changamoto pia na hiyo ndani yake. Na ni mafanikio yapi ambayo umeyapata kutokana na kazi ambayo unaifanya?
Naweza nikasema sanaa ya hapa kwetu haina chochote. Sanaa ya hapa kwetu ni kutaka kuelimisha watu tu. Yaani mimi kama mimi napendaga tu nielimishe watu. Ya hiyo tu, sababu ukisema eti kwamba kuna mafanikio yoyote, hapana. Hapo tutakuwa tunadanganyana, sababu kama kungekuwepo na mafanikio yoyote mpaka sasa hivi mimi nisingehangaika na hata kanda mbili, lakini inafikiaga stage na wakosa hata hela ya kununua kanda mbili, inawezekana. Ya, kwa hiyo sanaa ya hapa kwetu hatujawa na kitu chochote, ila bado tunajikongoja, labda tunaweza tukafikia malengo. Ya, hilo tu.
Na mpaka kusemea sanaa hapa kwetu haijawa na mafanikio yoyote, labda wewe kwa upande wako unaona kuna kitu gani ambacho kimekosekana hapa ambacho kitasababisha watu tuseme sanaa hapa ina mafanikio sasa hivi?
Ya, kwanza hapa nani sanaa tunayoifanya hapa tunategemea mtandao. Yaani kuposti. Sasa ukitegemea kuposti K1, K2, hapo unakuwa umepata kipi na mko wengi, unaona. Meneja kwanza uwaga nashukuru wa meneja wetu sana, kwa sababu waga wanajitoa na kujipa moyo sana wa kuendelea kusapoti ili tuendelee kwanza kuonekana na kuendelea kufanya kazi. Ya, hiyo waga nawapa sana pongezi wa meneja wetu, sababu hamna kitu chochote cha kusema eti labda hela wanazotoaga sio hela ambazo wanaingizaga. Hapana, siwezi nikakubali, sababu hapa kwetu sanaa bado ipo chini sana sana tena sana. Kwa hiyo labda takuja kupata mafanikio sana kwa hapo mbeleni, ila kwa sasa hivi sanaa bado ipo down sana. Na sio kwamba ipo down wasanii hawajui kazi, hapana, wasanii kazi wanaijua, maana kazi ni kipaji na wapo ambao wana vipaji vyao. Unaona, kuna huko nje wanaofanya kazi huko nje ambao ni Watanzania wenyewe wanasambazia kwenye ma TV, wanasambazia kwenye nini, ambao wanafanya kazi huko sijui Makongo, unaona Makenya huko Nairobi, nani kazi zao zinasambazwa kwenye ma TV, zinaonekana. Lakini sisi kazi zetu, maana kazi ya kwenye TV huwa ina mkataba. Nimekupa kazi yangu, unatumia muda wa miezi mitatu, unanipa hela yangu mimi. Unaona, mfano tumeelewana milioni 10, unanipa milioni 10, tunaandikiana miezi mitatu. Ile miezi mitatu ikifika, ile kazi unanyang'anya ile TV, yani wakiendeleza kuonyesha ile kazi yako na ule nani, miezi imeshafika, una uwezo wa kuwastaki. Pia una uwezo wa kutoa hiyo hiyo kazi moja tena, unaenda kwenye TV nyingine unauza. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ambayo ina hela, lakini hizi kazi zetu za kutegemea mtandaoni hamna kitu.
Na labda hasa unaona ni mtandao wetu unasumbua mahali gani, labda unaona panatakiwa parekebishwe?
Nafikiri watu,
Ndio.
kwanza niseme sisi kama sisi tunafanya kazi ambayo, kwanza kwa upande wangu mimi, kwa upande wangu movie zangu nyingi japokuwa zinachanganywa, lakini movie zangu nyingi ni za Kibembe, na utakuta jamii hiyo au watu wanaofahamu hiyo lugha ndio wanazifuatilia sana. Kwa hiyo inatoka sana kwa hafifu kwa kweli, nisidanganye, nisiwe muongo.
Kwa hiyo tufanyeje ili labda wewe unaona labda unatakiwa kubadilika au unatakiwa kuendelea na hapo hapo unapokuwa unafanya?
Ya, mimi kwa upande wangu naweza nikahitaji hata mtu ambaye anaweza akanisapoti kunitoa hapa kunipeleka sehemu zingine tofauti na sanaa ya hapa kwetu kambini, nikafanyie sanaa hata sehemu nyingine Dar es Salaam, Mwanza, ili nipate ile management ambayo itanisajili kupana mkataba kwa mwezi. Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wako unataka management ambayo itakuja kukupa mkataba wa mwezi, yani nyinyi mnalipana hata kabla ya kazi.
Sio kwa hapa.
Yaani sehemu yoyote tu tofauti na hapa lakini.
Ya, sio kwa hapa. Ya, tofauti na hapa, sababu sidhani kama hapa kwetu hao meneja wetu wanaweza wakalipa mtu milioni 1 kwa mwezi au 500,000 au hata 300,000 kwa mwezi, msanii mmoja, sidhani. Unaona?
Kwa kazi hapa nyinyi mnazifanya tu kwa sababu ya kufundisha jamii, ila sio kwa kutegemea labda malipo yoyote.
Ya, sio kutegemea malipo, bali tunaweza tukategemea sabuni.
Mradi.
Naweza nikategemea sabuni. Sio eti labda hiyo hela niliopewa nitaenda kununua labda nguo nini, hapana. Ni ile tu hizi nguo zilizochafuka location kidogo, hiyo hapo kanunue sabuni basi. Yeah.
Na labda toka umeanza kuigiza movie, ni movie ipi ambayo wewe uliipendelea zaidi na ambayo ilikupa jina?
Yeah, movie ambayo ilinipa jina iliitwa Loshi. Ikafata movie ambayo ilifuatia hapo iliitwa Losombo. Na ya tatu iliitwa Bolako. Kwa hiyo hizo ni movie ambazo zilianza kidogo kunipanua. Yes.
Na mpaka sasa ndio zilisababisha kujulikana kwa Mama Etabo, Mama Elocho.
Mama Elocho ndio. Yes.
Na labda miongoni mwa hizo movie zote ni movie ipi ambayo unaona inaenda sana hata mtandaoni?
Losombo. Yeah.
Sawa. Na labda hapa nyumbani, kwa sanaa ya hapa nyumbani, yani kwa mtazamo wako wewe kama unavyokuwa unaitazama sanaa ya hapa nyumbani kwetu inavyotembea, ni wasanii huwa wanafeli wapi sana?
Kwa upande wa kufeli kwa wasanii, kwanza kutokupenda kazi. Ya, akijua ni vya bure, hapati chochote, na hicho kinawafilisha sana. Unakuta wewe una moyo wa kufanya kazi, lakini ukiambiwa tu hey, unaenda kufanya kazi bure, hamna hela. Sasa mimi huko naenda kufanya nini? Unakuta lakini haujui unaweza ukatobolea sehemu gani. Labda ile movie ambayo ulikataa kushiriki ndio ingekupasulia. Aha, upasue anga yani. Kwa hiyo hicho ndio kinachowafilisha. Unaona, mimi kama mimi huwaga tu nafanya kazi. Ya, nafanyaga kazi tu.
Na kulingana na jamii, labda nyumbani una mme au vipi?
Ndio na mme.
Na labda mme naye unapokuwa unajihusisha na hizi kazi, labda yeye anaruhusu au unafanya tu kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda?
Anaruhusu na ndio maana naendelea. Ndio.
Sasa labda maana hapa kazi za hapa nyumbani sometimes huwa zinakuja, yani kama kukubipu, kuna wakati zinakuja, kuna wakati tena zinalala kulingana na moto unavyotembea. Na hata sanaa zote kwenye mambo ya mziki nini na filamu, na ingawa labda utendaji kazi wako na mtu yeyote yule akitaka kukutumia wewe, labda anakushirikisha kwenye movie yake, hata akitaka uje ushiriki kwenye nani ngoma yake tu nyimbo, anatakiwa gharimu shilingi ngapi ili akupate?
Bei ni maelewano. Ya, sikatiagi mtu bei. Bali namwambiaga angalia sabuni ambayo unaweza ukanipa basi. Sababu nikisema nikatie bei hawezi akaweza kunilipa. Yeah.
Sababu ukikatia bei itakuwa ni juu sana,
Itakuwa ni juu sana. Ukiniambia kata bei, nitakata bei kweli, maana sitakwambia 50,000. Hapana. Nianze labda 500,000 kwenda juu.
ndio umekata wewe.
Ndio ni si umeniambia kata bei. Nakata. Basi ila mimi nakwambia tu hapana, mimi sihitaji vya bei vya nini vya nini. Wewe tu angalia sabuni utakayonipa basi.
Ya tukiachana na Mama Etabo, Mama Elocho, maana Etabo imetawala kwenye kichwa changu. Mama Elocho, hapa nyumbani ni nani, ni mwigizaji yupi mwingine ambaye anaweza ukiachana na wewe?
Kufanyaje?
Anaweza kuigiza, yani ukimpa senior yupo, yani muda wote yupo clear, yani hana matatizo kabisa.
Sio mmoja tu, ni wengi. Ya, na siwezi nikakwambia kwamba ni msanii fulani, hapana. Naweza nikaonyesha kwamba wale wengine ndio nawadharau, lakini sio hivyo. Kwenye kazi waga sio hivyo. Kwenye kazi wale unaofanya nao kazi wote wanaweza basi.
Ndiyo. Ya hata shuleni wanafunzi huwa ni wengi, lakini huwa namba moja yupo, na wakati wengi akili zipo, lakini hata mwalimu unajua yule pale naweza nikamteua kuwa namba moja. Miongoni mwa watu wako ambao unafanya nao kazi, ni yupi ambaye wewe unaona anaweza akachukua mikoba yako pale ambapo utaona wewe umestaafu kufanya kazi za hapa nyumbani?
Ni wengi tu, maana wanaibuka wengi sasa hivi. Ya, ni wengi tu, sio mmoja.
Ya ndio tunajua ni wengi, lakini hata shuleni ndio.
Ya.
Shule darasa moja lina wanafunzi wengi, lakini huwa namba moja yupo.
Yeah, si huyo ametumika vizuri.
Na mimi ndo ninataka nimpate.
Kwa hiyo mimi nimekuambia hivi, sihitaji kukutajia, wengine watakuja kujiona labda vile hawafanyi kazi, na sisi wote ni wasanii tunafanya kazi, hamna mbora. Sisi wote tupo bora, kila mtu anafanya kazi sehemu yake, kila mtu anashikilia sekta yake. Yeah.
Labda leo watu wakitaka kujua Mama Elocho ni sini gani ambayo inamshinda.
Kunishinda?
Ya, labda ile sini ambayo ina kautata kidogo, ukiipewa kidogo huwa inakusumbua.
Haipo.
Hakuna.
Yeah.
Sini yote unaweza.
Yes.
Yaani hata ukikwambia lia tu mama unalia kabisa.
Kawaida.
Chozi linatoka.
Yeah.
Kawaida. Okay, basi tungetaka uachie ndugu jamaa na marafiki wa EPA TV neno moja kama usia kwao.
Yeah, naweza nikasema tu ndugu zangu mimi nawapenda kama mnavyonipenda, najua wengi wao ni mashabiki zangu, na yule ambaye hajawahi kuniona na kama anasikiaga Mama Elocho ndo mimi niliye mbele ya kamera. Kwa Ningeomba ukipata kazi hii usubscribe, kushare na kucomment, nipate comment yako, yani nitakuwa nimefurahi sana. Yes, nawapenda tu mashabiki zangu, nawapenda sana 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 tena sana.
Okay, asante. Ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama Oji. Nyuma kamera ni KZ Creative. Asante.